Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamehoji kitendo cha kuondolewa baadhi ya wanufaika wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwenye orodha ya kaya maskini kwa kigezo cha kuwa wameimarika kiuchumi hali ya kuwa bado hawajaondokana na umaskini. Wakichangia katika kamati ya Uchumi, Ujenzi na Mazingira katika kikao cha Baraza la Madiwani baada ya kupewa orodha ya kaya maskini zilizoimarika kiuchumi na kuondolewa kwenye mpango wa TASAF, wamesema ni bora kujiridhisha kabla ya kuondoa kwenye mpango huo.
Imefikia wakati nimejiuliza sana kwamba kweli hawa watu wote walioondolewa wamekidhi vigezo? Na kwa nini nimesema hivyo? Nimejiridhisha kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu ukurasa wa 111 hapa namba 272, unaona kuna mtu mmoja wa kijiji cha Isenga ambaye ni Nuru Rashidi Kakubwi. Mama yule ni mlemavu wa ukoma, hatembei kabisa. Yaani hata akitaka kuondoka aende uani, ana kidonda kikubwa sana mwenye nyayo, anapakia manguo ndio apate namna ya kunani ya kutoka pale. Hana chochote, anasaidiwa na jamii. Sasa kwenye hawa watu ambao wanaenda kuondolewa kwenye mpango ni pamoja na huyo mama. Hajatoka kwenye umaskini, hali yake ni ngumu mpaka hivi tunaongea. Wanamtaa tumetoka kwenda kumjengea nyumba, nyumba ambamo anaishi inataka kumwangukia. Sasa wanaposema kwamba watu waliokidhi vigezo, yani ambao wametokana na umaskini, inanipa shida kidogo. Maana yake ni maandishi haya ambayo hayana uhalisia. Katika ukurasa huo huo ni pamoja na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Kaboja Omari. Naye ameandikwa kwamba ni ametoka kwenye umaskini. Ni bubu, hata viungo vyake havina nguvu. Anatembea, anaenda anapinda kama vile anaenda kuanguka. Hana chochote kile, lakini anaondolewa kwenye mpango huu kwamba ametokana na umaskini.
Basi kwa kuwa TASAF wananufaika kwa kalenda, lingeandikwa tu vizuri kwamba ni orodha ya kaya zilizohitimu kwa sababu muda wa kunufaika wake umeisha, kuliko kutaja hilo kuimarika kiuchumi. Watu wa kwetu huko walio wengi wananufaika akiwa katika hali mbaya sana, kwa kuimarika kiuchumi na kuwa kuondoka kwenye umaskini ni jambo gumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba hao waliotolewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wamenufaika, wale bado hawajanufaika, wana maisha magumu, warudishwe kwenye huo mpango.
Kadhalika wamehoji uwepo wa jina la marehemu katika wanufaika.
Kuna jina moja la Rashidi Mseo Mbilikila. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu alishafariki tena ni muda mrefu tu, lakini bado jina lake linasoma. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kwamba hizi taarifa wao wanazipitia kwa uhakika ili walete taarifa ambazo zimeiva vizuri.
Akijibu hoja hizo, Kaimu Mratibu wa TASAF Wilaya ya Tanganyika Ottoman Kasamia amesema kushindwa kujibu kwa usahihi maswali walioulizwa walengwa hao wa TASAF ndio kumefanya waonekane kuwa tayari ni wahitimu, hali ya kuwa bado hali yao ya kiuchumi ipo chini, huku akishauri kuwa wanao wajibu wa kukata rufaa ili waendelee kusaidiwa.
Kwa mfano, mlengwa anaweza akaulizwa kama una mifugo labda kuku, bata, mbuzi, anajibu ndio. Sasa ukishajibu ndio, kile kishikwambi kuna sehemu una click kwamba hiki kitu anacho. Je, una nyumba ya bati? Anajibu ndio au hapana. Maana yake kuna option mbili ya kukubali au kukataa. Sasa kwa zile taarifa zilivyo, baada ya zoezi ile kukamilika la tathmini, zile taarifa zilienda kuchakatwa na kuangaliwa sasa ni walengwa wapi ambao wanatakiwa sasa kuhitimu kutokana na zoezi lile la tathmini. Kwa hiyo hao walengwa ambao majina yao yalikuja dirisha lililopita la malipo ndio hao ambao ilionyesha kwamba hao wamehitimu. Isipokuwa sasa kwenye lile zoezi baada ya majina yale kubandikwa wale walengwa ambao wamehitimu, kuna zoezi sasa la kukata rufaa ambao sasa wale walengwa wanatakiwa waandike barua kupitia kwa watendaji wao wa kata au vijiji ya kukata rufaa. Sasa zile rufaa zitakuja ofisi ya mratibu wa TASAF na baadaye zitawasilishwa TASAF makao makuu sasa kwa ajili ya kuja kuangaliwa upya hilo zoezi. Kwa hiyo sasa hivi zoezi linaendelea ni la kupokea sasa barua za rufaa kwa wale walengwa ambao wameonekana wamehitimu lakini hali yao ya kiuchumi bado iko chini.
Kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.